أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: الاستعداد ليوم الرحيل. Naam, anwani kamili ya khutba yetu, kichwa cha habari kinatuambia kufanya maandalizi mazuri hapa duniani kwa ajili ya safari ya kesho. Suila al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ma hiya at-taqwa, faqala at-taqwa arba'atu ashya: al-khawfu min al-jalil, والرضا بالقليل، والعمل بالتنزيل، والاستعداد ليوم الرحيل. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ameulizwa nini ucha Mungu? Akasema ucha Mungu ni mambo manne. Alkhawfu min aljalil, kwanza kabisa kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema jambo la pili, waridha bilqalil, kutosheka na kuridhika na kile kichache alichokuruzuku. Na tatu akasema walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani tukufu aliyoiteremsha juu yetu na juu ya Muhammad ibn Abdullah. Na mwisho akasema walistidadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi mazuri hapa duniani kwa ajili ya safari ya kesho. Ni moja katika alama za uchamungu. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam فيما رواه الإمام البخاري برقم 6416 من حديث ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع يديه على كتفي ابن عمر وقال له: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 6416, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mabega yake Abdullah ibn Umar akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia hii, ishi katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Naam. وقال ابن عمر: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Abdullah ibn Umar baada ya kupata wasia mzito kama huo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akasema, enyi Waislamu, mtakapojaliwa kufika asubuhi msiweke matumaini kama mtafika jioni. Mkipata bakhti ya kufika jioni msiweke matumaini kama mtafika asubuhi ya kesho yake. Tukiwa tuna fikra kama hizo, itakuwa rahisi sisi kufanya maandalizi mazuri hapa duniani kwa ajili ya siku ya Kiyama. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وأكفانه في الغيب تنسج وهو لا يدري وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد قبضت أرواح أجسادهم في ظلمة القبر فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد من يوم أن يسير إلى القبر. Fanya maandalizi mazuri hapa duniani kwa ajili ya kesho, kwani hakika yako hujui chochote, hujui utaondoka lini na saa ngapi. Wangapi waliokuwa wagonjwa ambao ndugu zao wamekata tamaa na wao, lakini Allah wakawarudishia siha zao na kuendelea kuishi. Wangapi wenye afya ambao wamekufa bila ya ugonjwa wowote kwa ghafla. Mabibi harusi na mabwana harusi wangapi wanaojiandaa na harusi yao hali ya kuwa roho zao tayari wameandikiwa kuondoka duniani katika Lailatul Qadri. Watoto wachanga wangapi ambao wamezaliwa hali ya kuwa wazee wao wanafurahia kupata kwa watoto hao, lakini tayari katika Lauhul Mahfudh Allah ameshaandika kwamba watoto hawa wakiwa wachanga watakwenda kulala katika giza ya kaburi. Vijana wangapi ambao wameamka asubuhi kwa furaha na kupanga mipango yao vizuri, lakini Allah ameandika siku ya leo ndiyo siku yao ya kuondoka, hadi sanda yao itapatikana katika duka gani? Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri, yoyote atakayeishi miaka 1000 au 2000 iko siku lazima aende kaburini. Qala ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu, na kila nafsi ikae kitako itafakari mambo mangapi umetanguliza kwa ajili ya kesho, kheri ngapi umetenda kwa ajili ya kesho. Na mcheni tena Mola wenu, hakika ya Mola wenu ni mjuzi juu ya yale mnayoyatenda. Ayuha almuslimun, thabata an nabiyikum Muhammadin alayhi salatu wassalam fima rawahu wa sahahahu alimamu Muslim, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokana na hadithi aliyoipokea alimamu Muslim akisema, badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fanyeni haraka kutenda matendo yaliyo mazuri kwa ajili ya siku ya kesho. Hakika zitafika zama ambazo ndani yake imejaa mitihani na misukosuko na fitna, misukosuko ambazo zitapelekea mtu atalala usiku hali ya kuwa Muislamu, akiamka asubuhi anartadi na kutoka katika Uislamu. Au mtu ataamka asubuhi hali ya kuwa ni Muislamu, lakini ikifika jioni anaingia katika ukafiri. Zitafika zama imani zitatoweka katika nafsi za watu, kila mmoja atauza imani yake na dini yake kwa thamani chache kabisa ya kidunia. Fastabiqul khairat, Allah anasema shindaneni katika kufanya mambo ya kheri. Na akasema tena, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni wepesi, fanyeni haraka, kuweni katika mstari wa kwanza katika kukimbilia kutafuta radhi za Allah na misamaha yake. Tafuteni pepo ambayo urefu wake na upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ewe aliyekuwa bize na dunia yake, ewe aliyeghafilika katika dunia hii kukimbia nyuma ya dunia na kuikimbiza, ewe anayedanganyika na umri wake na nguvu zake na pumzi zake, fahamu ya kwamba hakika ya umauti huja ghafla ghafla bila ya taarifa, na kaburi ndiyo sanduku itakayohifadhi matendo yetu. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam في الحديث الذي صححه الإمام الألباني في صحيح الجامع برقم 1077 أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم خمسا قبل خمس. Imethibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipitisha Bukhari wa zama hizi Al-Albani katika Sahihul Jami', hadithi nambari 1077. Bwana Mtume anasema, faidika na mambo matano kabla matano haya hayajakukuta. Shababaka qabla haramika, wa sihataka qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqarika, wa faraghaka qabla shughlika, wa hayataka qabla mautika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tumia ujana wako katika kheri kabla ya kufikiwa na uzee. Unatamani kufanya kheri, unashindwa kutokana na uzee wako. Tumia afya yako Katika kutenda kheri na kujenga akhira yako kabla haijakufikia siku ukalala miaka na miezi katika kitanda, unatamani kumsabih Allah, ulimi unakataa kutokana na ugonjwa. Tumia utajiri wako katika kufanya mambo mbalimbali ya khairat kabla ya ufakiri kukufikia na kufilisika kwako. Tumia nafasi yako katika kutenda kheri mbalimbali kabla ya kuwa bize wewe katika dunia, na tumia uhai wako kabla ya kufikiwa na umauti. Qala ta'ala, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatan huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Mu'minun anatuambia mmoja wetu atakapofikiwa na mauti anasema rabbi irji'un, ewe Allah, nimeghafilika, nilijisahau katika dunia, naomba unirudishe muda mchache ili niweze kutenda mema. Allah anasema kalla innaha kalima, ni maneno tu anayatamka, huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ndugu Waislam, ama katika suratul Munafiqun Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha wale wote ambao wameshindwa kutumia nafasi hii ya dunia katika kujenga akhira yao, siku malakul maut atakapowatembelea watasema huku wanasikitika na kulalamika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, jitahidini kutoa katika vile tulivyokuruzukuni katika njia ya kheri kabla ya mmoja wenu kufikiwa na mauti, na akasema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Atasema ewe Rabbi, naomba unicheleweshe japo dakika chache au japo sekunde chache ili niweze kutenda mema, ili nijibadilishe, nitoe sadaka mbalimbali. Pindi umauti utakapomfikia na akaona ukweli, mwanadamu atasikitikia umri wake, miaka yake, muda wake, kwa nini hakutumia katika mambo ya kheri? Mmoja katika wanawachuoni anasema ya man yuaniqu dunya bila baqaa laha yumsi wa yusbihu fi dunyahu saffara halla tarakta lidhi dunya muanaqatan hatta tuaniqa fi lfirdausi abkara. Ewe unayokumbatia dunia hii, dunia ambayo si yenye kudumu, ewe unayeamka asubuhi kutwa nzima masaa 24 unaikimbiza dunia, hivi kwa nini usiache kuikumbatia dunia na kinyume chake ukaja kuikumbatia akhera ili upate kuwakumbatia vile vile mahurul ain? Ndugu Waislam, ayuha almuslimun, ama ana lana an na'mala lilakhirah. Waislam, bado tu haijafika muda sisi kuipuuza dunia na kuielekea akhira. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati al-Qasas wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fi al-ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala yuridu minna an na'mala lil-akhirah, ولذلك في هذه الآية الكريمة قدم الله الآخرة على الدنيا وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. Tumia kila alichokupa Mola wako, tafuta maisha bora ya akhira. Tumia pumzi zako, ulimi wako, nguvu zako, ilmu yako, mali yako, tumia kwa ajili ya kuitafuta akhira ambayo ni bora na yenye kudumu. Kisha anasema na msisahau fungu lenu na bahati yenu hapa duniani. Na Allah akiwakunjulia duniani, basi msisite na nyinyi kuwa wema kwa waja wa Mungu kama Allah alivyowafanyia wema. Ukitazama vizuri aya hii, ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala Qaddama al-akhirata ala dunya, ameitanguliza akhira kuliko dunia. Nasi tunatakiwa kuitanguliza akhira katika dunia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwani fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi miraran wa tikraran, lianna at-taqwa ra'su kulli shay. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba ucha Mungu ndiye kichwa cha kila kitu. Allah anasema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, kithirisheni kufanya mambo ya kheri, hakika zawadi bora atakayoondoka nayo mwanadamu kutoka duniani kwenda akhera ni ucha Mungu. Ayuha almuslimun, madha qala Allahu linabiyihi Muhammadin alayhi salatu wasalam fi alquran alkarim? Qala lahu wal akhiratu khairun laka min alula. Mtume anaambiwa akhira ni bora kwako kuliko dunia. Nasi tunaambiwa bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnapenda kutukuza maisha ya dunia na kuitanguliza dunia kuliko akhira, hali ya kuwa dunia si chochote wala si lolote. Akhira ni bora na yenye kudumu. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamma'a awidha alqanaa. Dunia hii ni sawa na saa moja. Saa hiyo itumie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya nafsi siku zote inatamana dunia, ikandamiza nafsi yako na izoeshe kukinai. Qala ahadu ahli alilmi daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha inna alhayata daqaiqun wa thawani. Mmoja katika wanawachuoni wakubwa anasema mapigo ya moyo ya mwanadamu husema maneno mazito kabisa. Daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha inna alhayata daqaiqun wa thawani. Kila moyo wako unapopiga, moyo husema kukusemesha wewe Muislamu, moyo hukuambia ewe mwanadamu, hakika maisha si chochote wala si lolote. Maisha haya ni sawa na dakika chache na ni sawa na sekunde chache kabisa. I'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmadun warrahmanu mashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Fanya kazi hapa duniani kwa ajili ya kutafuta nyumba, nyumba ambayo ridwanu khazinuha, mlinzi wa nyumba hiyo ni malaika wa Allah Ridwan, waljaru Ahmad, na jirani mwema katika nyumba hiyo siku hiyo ni Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alayhi wasallam, warrahmanu nashiha, mwenye kuiendesha mipango yote na maisha ya nyumba hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qusuruha dhahabun, ghorofa zake ni dhahabu tupu, walmisku tinatuha, na mafuta ya miski ndiyo mchanga wake, wazafaranu hashishun nabitun fiha, na majani yake ni majani yenye aina ya kufanana na zafarani. Tazawad min ad-dunya, tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fi al-khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Mmoja katika wasemaji wa Kiislamu anasema tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya ucha Mungu, kwani hakika yako ni msafiri. Safari huipangi wewe, tiketi huikati wewe, unapangiwa, unaandaliwa kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, kuwa katika mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Famal malu wal ahluna illa wada'i'u, mali na watoto hayakuwa isipokuwa ni amana.
Wala budda min yaumin an turadda alwadai'u, na iko siku lazima amana irudi kwa mwenyewe. Yaman waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhakuna surura i'mal ila amalin takun yawma mautika idha bakau dahikan masrura. Ewe mwanadamu, ewe aliyezaliwa hali ya kuwa analia na ndugu wanafurahi kwa kupatikana kwako wewe ulipokuwa mchanga, jitahidi hapa duniani kufanya mambo ya kheri, ili siku ambayo utaondoka duniani wewe ucheke na ndugu zako uwaache huku wanalia. Man amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote mwenye kutenda amali zilizokuwa za kheri, hakika ameifanyia kwa ajili ya nafsi yake. Yoyote mwenye kutenda madhambi, hakika hakumkosea mtu isipokuwa nafsi yake, na wala Mola wako siku hiyo si mwenye kudhulumu waja wake. Katika suratu Al-Anbiya Allah anasema wawudia alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, kitabu itakapowekwa wanadamu wakaonyeshwa madhambi yao, basi kila mmoja atajisikia vibaya kutokana na madhambi yake aliyoyatenda. Atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ndugu Waislam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuipe dunia mgongo na tusiipe dunia thamani. Lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udah ma saqa minha kafirun sharbata ma, walau kanat ad-dunya laha qima lama mata al-habibu Muhammadun alayhi salatu wassalam. في سورة الأنبياء قال تعالى لنبيه وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Hakuna aliyejaliwa kabla yako Muhammad aliyeishi milele, utakapofariki wewe hakuna wa kubaki katika dunia. Wa ukhtimu khutbati hadhihi bihadhihi alwasiya inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Al-Imam Shafi'i anasema hakika Allah anawaja wenye akili kweli kweli. Kina nani hao? Alladhina anaqu dunya? La, bali alladhina talaqu dunya wa khafu alfitana. Hawa ndio walioipa dunia talaka tatu na wakaogopa fitna zake. Nadharu fiha, wakaitazama dunia kwa jicho la ibra la mazingatio. Walipogundua annaha laysat lihayin watanan, kwamba dunia hii si makazi mazuri na makazi bora kwa wale waliokuwa hai, jaaluha lujjatan, wakaifanya dunia hii ni sawa na mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, kisha wakatengeneza matendo yao mazuri sawa na safina iliyokuwa nzuri, ili wapate kuvuka salama salmin katika mawimbi ya fitna, mawimbi ya mitihani na mawimbi ya misukosuko ya kidunia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din, wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma man arada bina wa bi islamina su'an فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Msikiti mkubwa kabisa hapa Bujumbura nchini Burundi. Mnaona watu wanatoka katika swala hii ya Jumaa, swala ambayo ilikuwa imesoma khutba na Sheikh Nurdin Muhammad al-Maruf Kishki, na kabla ya khutba kulikuwa kuna muhadhara, taratibu za huku kwamba kabla ya khutba wanafanya muhadhara ambao ulifanywa na katibu wa Sheikh Nurdin Kishki. Hapa tunavyoona ni Waislamu mbalimbali wakiwa wametoka katika msikiti huu kutoka katika swala zima la ibada ya swala ya Jumaa. Watukufu Waislamu, ni Waislamu mbalimbali, labda tutafute wawili watatu hapa ambao wanaweza wakazungumzia swala zima la ibada hii ya Sheikh Nurdin Kishki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ngoja kwanza kidogo. Nimechelewa kidogo basi kufuatilia.
InshaAllah. Naam. Ndugu Waislamu, labda tuulize watu wawili watatu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wewe ndugu yangu, jina lako nani?
Abdalla Said.
Abdallah Saidi. Wewe ni mkazi wa eneo gani?
Mimi naishi hapa hapa, ni Mtanzania lakini naishi hapa Asiatic.
Unaishi hapa maeneo haya ya karibu. Unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na hutuba ya Sheikh Nurdin Kishki leo?
Hotuba ya ustazi ni nzuri kidogo, inatuhamasisha Waislamu.
Naam, na unaweza kutofautisha vipi labda mashehe wengine wanaokuja kutoka nchi za Tanzania na shekhe huyu kidogo katika kuzungumza?
Huyo ustazi ni mzuri sababu kwa sio kwa Tanzania, sababu binafsi mimi nimemzoea Ustazi Suleiman Maalim. Sasa hata na huyu nimeona ni mzuri sana pia.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Waislamu ambao wanaishi hapa nchini Bujumbura, Burundi. Na watukufu Waislamu, kama mnavyozidi kuona ni Waislamu mbalimbali wakiwa wanatoka katika msikiti huu, na hapa chini tunaona watu wakiwa wananunua kanda za Sheikh Nurdin Kishki na mashehe mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Yuko hapa mbele yangu yupo ustadhi ambaye ningependa asalimie na tumuulize. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ustadhi, wewe jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Kibwana bwana.
Bwana, wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Maeneo ya Buyenzi na Kabuyenzi.
Unakaa Buyenzi. Buyenzi mpaka hapa ni umbali wa kilomita ngapi?
Buyenzi mpaka hapa ni kama kilomita 2.
Kwa hiyo imekuwaje mpaka unakuja kuswali Jumaa huku na Buyenzi kuna misikiti?
Hapana, unajua tunafuata fadhila za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Waislamu kubadilisha badilisha misikiti inakuwa ni sunna kwa Muislamu. Sasa ndio nimeamua leo kuja kubadilisha msikiti huku kuja kusalimia hapa markazi ya Kiislamu.
Au
Na pia palikuwa kuna mawaidha ya Sheikh wetu hapa, Kishki alikuwa hapa, tulikuwa kuja kumsikia, akatoa mawaidha mazuri sana.
na wewe ni tunaona katika mihadhara yote ya Sheikh Nurdin Kishki kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao wanahudhuria katika mihadhara hii kwa mbele kabisa.
Ndio. Ndio.
Vipi unaweza kumzungumzia Sheikh Nurdin Kishki?
Sheikh Nurdin Kishki kwanza ana fani zote.
Naam.
Kwanza ni shekhe anazungumzia kwa dalili ya hadithi na Qur'ani na mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hiyo anazungumza katika fani nzuri, kwa sababu kitu kikubwa anazungumzia katika mawaidha yake yote, anazungumzia kufuata sunna ya Mtume wetu Muhammad na kufuata Qur'ani. Tusiache sunna. Kwa kuwa tukiacha sunna tutakuwa tumepoteza mwelekeo wa Uislamu kabisa.
Kumekuwa na tuhuma mbalimbali kwamba mashehe wanatoka nchi zingine wanakuja hapa wanafanya mihadhara lakini wanamalizia vibaya na hivi na hivi. Labda hilo unaweza kulielezea vipi?
Ndiyo, kuna mashehe wengi walikuja hapa wazuri na wabaya. Kuna mashehe wengine walikuja hapa walijideka ni mashehe wazuri, lakini walifanya mambo mabaya, walitapeli watu, walifika mpaka kuwafanyia vibaya wakina mama, kuwaandika katika sehemu zao zile nyeti. Kwa hiyo mashehe namna hiyo sio mashehe wazuri, lakini shehe wetu Sheikh Kishki ni shehe mzuri, ni shehe ambaye kwanza anahusia sunna na anahusia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao mashehe wa namna hiyo hawafai.
Inshallah. Naam, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji hili la Bujumbura ambapo leo hii Sheikh Nurdin Kishki alikuwa anatoa hutuba katika msikiti huu mkubwa kabisa wa Markazi. Ni msikiti ambao kwa taarifa tulizokuwa nazo umejengwa na rais wa Libya Muammar Gaddafi na unasimamiwa na wa Libya wenyewe. Msikiti ni mkubwa, una apartment mbalimbali. Nikisema apartment na kusudia una vitengo mbalimbali. Msikiti huu una kitengo cha hospital, msikiti huu una kitengo cha shule yani sekondari, msikiti huu una ukumbi mkubwa kabisa ambao unakodishwa hata na serikali kwa ajili ya mikutano mbalimbali. Mbele yangu hapa yupo kaka, labda nimsalimie. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Niko busy kidogo, samahani.
Yuko busy? InshaAllah anasema yuko busy. Naam, watukufu wa Islam, kuna kaka mwingine hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wewe jina lako nani Sheikh?
Mimi naitwa Waziri bin Rayani.
Sheikh Waziri, unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na hutuba ya leo?
Hotuba leo Kwa kweli imekuwa hotuba nzuri yenye kupendeza na ikawa ni yenye kuwagusa watu kwenye nyoyo zao, kwani hotuba imekuwa ni yenye kufika kwenye nyoyo kweli kweli.
Naam, unaweza kumzungumzia vipi Sheikh Nurdeen Kishki ambaye ametoa hutuba leo?
Tunashukuru sana kwa ujio wake hapa Burundi, kwa sababu hotuba ya leo kweli imekuwa ni hotuba nzuri tu kwa jumla tu.
Naam, haya ni baadhi ya maoni ya watu walioko katika msikiti huu mkubwa wa Jumaa. Hapa ninaye baba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina lako ni nani?
Ismail Shaban.
Nani?
Ismail Shaban.
Ismail Shabani, wewe ni mkazi wa eneo gani hapa Bujumbura?
Mimi naishi Buyenzi, lakini kawaida mimi naishi Nairobi, Kenya.
Aha. Vipi unaweza kuzungumzia kuhusiana na muhadhara uliotolewa kabla ya hutuba na baada na hutuba yenyewe kwa siku ya leo?
Kwa kweli sikubahatika kufuata muhadhara, lakini hutuba nilifuata. Alhamdulillah, ulikuwa wenye kuvutia na wenye kupatia watu moyo na imani, na inshallah tunamwombea shehe wetu azidi kufundisha na Mwenyezi Mungu ampatie nguvu na afya ya kutuhubiria inshallah.
Shekhe amefika hapa takriban leo ni siku ya 10 na amefanya mihadhara mbalimbali. Wewe umewahi kuhudhuria katika muhadhara wake wowote?
Wallahi naweza kusema ni mara ya kwanza ima mara ya pili kuanzia jana usiku kwenye msikiti wa barabara ya 5 Buyenzi nilipata kupita, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao wanampenda, sababu mimi naishi Nairobi na ambapo kwamba ninanunua kanda zake nyingi kwa wingi, na hata nimepata kuongea na Sheikh jana kwa kumuomba kwamba atutembelee, si wakazi wa Nairobi, atutembelee, tunamhitaji. Na kwa kweli ni mara ya pili mimi kupata kumsikia mihadhara yake, lakini nina kanda zake nyingi na ninapata kumsikia kwa wingi na tunampenda sana.
Na una taarifa kwamba leo baada ya magharibi kutakuwa kuna muhadhara katika msikiti wa Ibadhi na kesho shekhe anaondoka?
Ndio ninayo taarifa, ndio kwa maana nitajipanga inshallah nimalize kazi yangu mapema ili niwe kupukua katika msikiti wa Ibadi inshallah, na vile vile ninapangiliwa kuongea na Sheikh juu ya kumuomba kama anaweza kututembelea Nairobi inshallah.
Inshallah. Naam, watukufu wa Islam, kama mlivyoona ni baadhi ya waumini ambao wameswali katika msikiti huu mkubwa wa Markazi. Msikiti huu mkubwa wa Markazi, msikiti ambao unaongozwa na umejengwa na rais wa Libya Muammar Gaddafi. Hapa pembeni yangu yupo Mzee Amru. Mzee Amru ambaye sisi maarufu tunamuita mjomba kwa sababu tuliokuja naye ni mjomba wake. Labda Sheikh Amru, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Amru, katika hili swala zima la mihadhara ya Sheikh, ametoa mihadhara takriban mihadhara 10 Sheikh Nurdeen Kishki. Labda unaweza kuzungumzia vipi mihadhara yake na hususan hutuba ya leo?
Alhamdulillah, sina la kuzungumza ila tunamwombea kheri kwa Mwenyezi Mungu aendelee. Hasa hii hutuba ya leo manake imetugusa sisi wote. Na hivi naona tukifika nyumbani, mimi kabla ya yote nataka kwanza nitolee kaseti 10 niwape ndugu zangu wote wenye nawahusu haya mambo yote, na Waislamu wote wenye wamesikia hapa, inshallah Mungu awajalie wasikie, itatusaidia katika maisha yetu.
Naam. Labda Sheikh Amru, kuna mashekhe mbalimbali wanatoka nchi za Rwanda, Burundi, nchi za Rwanda, CONGO, Tanzania, wanakuja hapa wanafanya da'wa. Labda unaweza kulinganisha vipi mustawa au unaweza kueleza tofauti gani iliyopo kati ya mashekhe hao na Sheikh Nurdeen Kishki?
Kwa kweli alhamdulillah, kwanza yeye ni kijana mdogo, alafu na anazungumza lugha zote. Mashekhe wote alhamdulillah, yote wanatoa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tofauti yao mashekhe wengine, yeye ni kijana mdogo, anazungumza lugha ya Kiarabu vizuri, alafu anazungumza Kiswahili vizuri, na anafikisha mambo yote kwa hikma bila kumgusia mtu wowote, na kila mtu anatoka ameridhika katika hayo maneno.
Inshallah.
Na tunashukuru, tunaomba iwajalie kheri.
Assalamu alaykum. Inshallah. Naam, watukufu wa Islamu, huyu alikuwa ni Sheikh Amru. Hapa pembeni yangu ninaye Sheikh hapa, nadhani ni muadhini katika msikiti huu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, jina lako nani wewe?
Naitwa Abdul Majid Muhammad Abdullah Bakhashwen.
Mashaallah, Abdul Majid Muhammad Abdullah Bakhshwin.
Naam.
Wewe nimekuwa nikikuona katika mihadhara ya Sheikh Nurdeen Kishki, kila mihadhara inayofanyika katika misikiti mbalimbali na kuona huko mbele ni mfuasi mzuri wa Sheikh Nurdeen Kishki. Unaweza kumzungumzia vipi Sheikh?
Wallahi Mungu amlipe kheri, ni shekhe amekamilika. Mwenyezi Mungu ndo amekamilika, lakini na yeye pia ametuletea dawa kidogo, ametusafisha moyo yetu. Wallahi tulikuwa tuna shida ya shekhe kama yeye siku nyingi hapa. Mungu amlipe kheri, na mwenyewe amemleta mpaka hapa Bujumbura.
Na Unasemaje kuhusiana na hutuba ya leo?
Wallahi ni khutba imegusia watu, kwa sababu hapa Bujumbura kuna watu wanakuwa wanataka hiyo khutba. Ni khutba yenyewe imegusia vitu vinapitikana hapa Bujumbura katika huu muda wa sasa.
Na unayo habari kwamba hivi sasa takriban Sheikh anatimiza siku ya 10 na kesho ndio msafara wa Sheikh unarejea nchini Tanzania.
Naam, na habari yote na programu yote,
Labda ungependa kuwahusia vipi wa Tanzania juu ya mawaidha ya Sheikh Nurdeen Kishki?
hakuna, sina zaidi ya kuongezea, ila ni shekhe ametoa mawaidha vizuri na hii mawaidha imekutana na mambo yanapitikana hapa Bujumbura.
InshaAllah. Naam, watukufu wa Islamu, hayo ni baadhi ya machache ambayo yanatolewa na baadhi ya waumini katika msikiti huu, na hawa ni watu ambao mbalimbali wananunua kanda za Sheikh Nurdeen Kishki katika msikiti huu.
Rabbi zidni ilmu.
Naam, watukufu wa Islam, hapa mbele yangu yupo aliyekuwa mufti wa Burundi, mufti mstaafu Sheikh Abubakar, na alhamdulillah katika msikiti huu yeye anatoa darsa mbalimbali, na Sheikh Abubakar amekuwa ametupa nafasi ya kufanya mihadhara takriban mihadhara mitatu ama minne. Jambo ambalo limepelekea mpaka kusimamisha darsa zake na kumpa Sheikh Nurdeen Kishki darsa ili kuendeleza darsa zake kwa kutoa mihadhara. Labda Sheikh Abubakar, kabla ya yote, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, wewe ni shekhe mkubwa mwenye heshima na taadhima katika nchi hii ya Burundi, hususan jijini Bujumbura. Lakini tunaona Sheikh Nurdeen Kishki ni kijana mdogo ambaye anaweza kuwa mwanao wa 4 wa 5, lakini alhamdulillah umempisha katika kiti chako kile ambacho unafanyia darsa na kumpa yeye aendelee na mihadhara. Kipi ambacho kimekuvutia mpaka kufikia hivyo?
Kwa kweli kwanza sioni kama mimi ni shekhe mkubwa kama walivyosema. Nadhani namwomba Mwenyezi Mungu inshallah hao wakubwa wanishike kwa mkono inshallah kesho yaumul qiyama, mashekhe viongozi na wacha Mungu. Huyu Sheikh Nuruddin na kundi lake waliokuja nalo na shekhe pia, nyote kwa jumla tunakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni sawa na kazi mlioifanya. Mimi sipendi kuchukua nafasi ya kumsifu sana mbele za watu ili nisiingie makosani, lakini kwa ufupi ni mtu mzuri na ametunyoosha, ametuachia mwanga wa imani na nakuombeni tu dua, Mwenyezi Mungu akupelekeni salama na akupeni nguvu kwa kazi mnayofanya dawa kulingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu Islam, huyu alikuwa ni mufti mstaafu wa Bujumbura katika nchi hii ya Burundi. Hapa tunaye mkuu wa mkoa wa Karuzi. Tunaye mkuu wa mkoa wa Karuzi ambaye ni mkoa wa jirani kidogo kutoka hapa Bujumbura. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, DC, kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Ndaize Abdallah.
Ndeza Abdallah. Bwana Ndeza Abdallah, wewe ni mkuu wa mkoa wa Karuzi. Labda Karuzi kutoka hapa mpaka Karuzi ni kama takriban kilomita ngapi?
Takriban kilomita 150.
Allahu Akbar, takriban kilomita 150. Vipi imekuwa mpaka unakuja kuswali katika msikiti huu ambao Sheikh Nurdeen Kishki anakuwa anatoa hutuba?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuona ameniwezesha kufika hapa leo. Kawaida yangu huwa kama sipo mkoani kwangu, kama nipo Bujumbura kuna familia yangu, kwa sababu familia yangu iko hapa, huwa ndio msikiti wangu nasalia kama kawaida yangu. Naam.
Na unaweza kuzungumzia vipi mihadhara au hutuba ya Sheikh Nurdeen Kishki?
Mimi nashukuru sana kuona mihadhara kama hii inafanyika, kwa sababu naona kama mihadhara haikufanyika na dini yenyewe haiwezi kuendelea. Naomba kwanza nitoe swali moja. Jana nilikuwa niko naongea na mzungu mmoja kutoka Spain, akanieleza bayana hapo, nasemesha ukweli kwamba Uislamu lazima usonge mbele kwa nchi yetu ya Burundi. Nilivyomuuliza alitoa hisia hiyo wapi, hakutaka kunaambia, lakini akanambia hilo litakuwa inshallah.
Naam.
Naam, mkuu ndugu DC, mkuu wa mkoa, muhadhara au hutuba ya Sheikh Nurdeen Kishki leo iliyofanyika hapa katika msikiti huu wa mkubwa wa Markaz, msikiti ambao unasimamiwa na Walibya, msikiti ambao umejengwa na Kanal Muammar Gaddafi. Unaweza kuizungumzia vipi hutuba ile?
Hutuba ya leo ilikuwa ndio hutuba yenyewe, kwa sababu bila kuwa na imani nadhani hatuwezi kuendelea popote. Hutuba ya leo nadhani kama sijasahau ilizungumzia imani hapa duniani. Unapokuwa hapa duniani si lazima ujione kwamba wewe ni mtu wa ajabu, lazima ujenge huko ahera. Hapa tupo ndio ni kama safari tu, ni kama safari, yani kila Muislamu ajue kwamba hapa duniani ni safari. Sasa unapokuwa kwenye safari lazima uiandae na uitengeneze vizuri iwe safari, iwe safari ya kheri, iwe safari ya kheri.
Labda kwa watu wenye vyeo kama wewe na zaidi ya wewe huwa wanajisahau sana, unawaambia vipi kuhusiana na swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Nadhani hakuna cheo kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani ndio kitu cha kwanza. Sasa kwa hiyo nawaombeni wawe wanajitokeza katika dini zao. Kama ni Muislamu aonekane kama ni Muislamu. Tunaomba kabisa wawe wanakuja waonekane, na ndo taswira nzuri kwa mwanadamu.
Naam, ndugu Waislamu, huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa jirani, mkoa wa Karunzi, ambaye jina lake kama alivyolitambulisha, majina ya huku ya Kibantu Bantu kidogo ni magumu, kama alivyosema Ndaize Abdallah.
Karuzi Ndaize Abdallah.
Hapa nyuma tunamwona Sheikh Nurdeen Kishki ambaye leo alikuwa ndio khatibu katika msikiti huu mkubwa kabisa, Masjidi Markaz, ambayo markazi hii imejengwa na rais wa Libya Kanal Muammar Gaddafi. Kanal Muammar Gaddafi ndio amejenga hii markaz na ni markazi ambayo inasimamiwa na wa Libya. Sheikh Nurdeen Kishki, leo umma ulikuwa umefurika kutokana na taarifa zako ambazo zimeenea hapa jijini Bujumbura, hususan katika nchi hii ya Burundi, katika mikoa kama vile Rumonge na mikoa mingine, na watu mbalimbali ambao tumeona Rumonge, tumeona mikoa gani tuliotembelea walikuwa hapa. Vipi unaweza kuelezea kuhusiana na hotuba yako ya leo,
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu mtangazaji na watazamaji wote kwa ujumla, kwa kweli mimi nimefurahi furaha ambayo haina mwisho. Kwa kweli nilivyokuwa Tanzania nilikuwa sitegemei kama Burundi iko katika hali ambayo hivi sasa mimi naishuhudia. Naweza nikasema kwamba upande wa imani, upande wa kupenda dini, upande wa kupenda mihadhara na mawaidha, kwa Waislamu wa Burundi wamepiga hatua kuliko hata Waislamu wa Tanzania.
na lipi ambalo unaweza kuwahusia Waislamu wa Tanzania dhidi ya Waislamu wenzao wa Burundi?
Kwa kweli napenda kuambia kwamba wenzao katika mambo ambayo wametuzidi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanapenda sana kukirimu wageni. Wanakirimu wageni takrima ambayo Mtume ametufundisha. Na kama mlivyoshuhudia kwamba katika msikiti huu, msikiti mkubwa kabisa katika nchi hii ya Burundi, kijana kama mimi napata fursa mara moja mara mbili, na hatimaye leo Ijumaa ambayo wanahudhuria viongozi mbalimbali wa Kiislamu, maulama mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali. Tulikuwa na waziri wa elimu na mkuu wa mkoa kama mlivyotangulia kusikia. Kwa kweli mimi nasema Waislamu wa Tanzania, jaribuni kuiga wenzenu jinsi walivyokuwa na imani. Fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananishe nao ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao, hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha.
Naam, ni maneno ya Sheikh Nurdeen Kishki kwamba tujifananishe na watu wema ikiwa tumeshindwa kuwa kama hao. Ndugu Waislamu, ni hutuba iliyotolewa katika msikiti huu mkubwa kabisa jijini Bujumbura nchini Burundi na Sheikh Nurdeen Kishki. Ijapokuwa Watanzania wengi, watu wa nchi mbalimbali wakisikia Burundi akili yao inakwenda ni mlipuko wa bomu, akili yao inakwenda ni mlio wa risasi, lakini hilo halikutokea kuanzia tumefika siku ya kwanza mpaka leo hii siku ya Jumaa, na kesho tunaondoka. Nikiripoti kutoka katika msikiti huu mkubwa wa Markazi ambayo iko inasimamiwa na Walibya, ni mimi mtangazaji wako mahiri kabisa Abdullahi Abdurrahman wa Al-Hikma Islamic Center. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.